Mashabiki wa Simba walichokifanya, unajua kuna ile moto ukiwa unataka kuzima unauchochea, sio? Mashabiki wa Simba wamegundua kwamba Dejan anakumbwa na presha kubwa sana nje ya uwanja. Kwa hiyo wakati anapasha pale wakawa wanamhype ile na kuongezea nguvu, inampa morale ya kwenda kupambana. Yuko uwanjani akigusa mpira wanashangilia, akipiga pasi wanashangilia. Kwa hiyo inakupa confidence ya kwamba kumbe bado naaminiwa. Na nafikiri katika hilo limemjenga, that's why ameweza kufunga. Na naamini mashabiki wa Simba wakiendelea kumpa backup katika mchezo unaokuja na benchi la ufundi wala kumwamini, it's a good player. Kama amewahi kuchukua kiatu cha mfungaji bora huko Ulaya, hapa anashindwa nini kuja kuwafunga IF au kuja kuifunga Namungo au kuwafunga Yanga? So I think ni muda na support ambayo imeendelea kutolewa, na natamani hii support namna hii ingeendelea kutolewa kwa wachezaji wote katika timu yetu, katika timu zetu. Awe ni Mtanzania, awe ni Marekani, awe ni Mburundi, ile support ambayo imetolewa kwa Dejan ikiendelea kutolewa vile vile kwa wachezaji wote. Hata akiingia siku nani yule ametoka Kagera yule, akiingia pani hiyo yoyote atakayeingia, show the support, inajenga. Hata wewe ukiwa umevaa nguo afu akwambia umependeza, unapata confidence hata namna ya kutembea. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kuwahamasisha wachezaji katika kipindi kigumu ambacho wanapitia, hasa kama ambavyo nimeona timu ya Simba wamefanya.
Na kwa namna gani ulikuwa unamuona Dejan kama ana deni kwa mashabiki wa Simba kutokana na nafasi ambazo anapata, lakini pia na kocha anavyomwamini?
Nadhani ameshaonyesha kwamba anaweza kulipa hilo deni. Au tukisema kama umechukua mkopo, rejesho la kwanza amelipa. Kwa hiyo nafikiri kwanza mimi siku ya kwanza tu nilivyomuona Dejan nilijua ni mchezaji. The movement zake alizokuwa anafanya, yani mazungumzo, it's like ni kama tu mtu nikiuona mwandiko wako najua kitu kichwani kuna kitu au hakuna kitu. Mwandiko wake ulikuwa ni mzuri. Issue ilikuwa waliokuwa wanasoma hawamuelewi, kwa maana zile pasi zilikuwa zinapigwa, zilikuwa zinapishana naye. Kwa hiyo mimi nilimwona mchezaji mzuri na anaweza kawa bonge la mshambuliaji kuliko washambuliaji wengi tulionao katika nchi hii, kwa sababu tu amekuja amekuta Simba ina demand ya matokeo ya haraka kwa muda mfupi, na yeye ni mgeni, sio tu mgeni kwa maana ya anakuja kwamba Tanzania sio Mtanzania, lakini hata race yake ni tofauti na ambao wako. Kwa hiyo kuna kitu ambacho pengine kilichangia aonekane kama ana stuck, lakini kwangu mimi ni zile movement tu. Sheikh, wachezaji wengi sana na mengi ya kujifunza kutoka kwa yule jamaa.
Watu wengi walikuwa wakisema kwamba aina ya uchezaji wa Dejan kwamba huenda anakaa sana kwenye nafasi na baadhi ya midfield zinataka zimchukue mtu, zipige tobo, zifanyaje. Mara nyingi sana huwa anaweza akawa anapishana nazo. Comment yako kwenye hili?
Leo alivyoingia kuna pasi, kuna vitu alivyoonyesha. Kwanza alikuwa anacheza kama off shoulder striker, anatoka nje ya box, akipata mpira anaitenga pembeni, anaomba, akipata anaitenga tena. Alafu ulikuwa ukiangalia Simba ilikuwa na viberenge ambao wakiupata wao ni mwengi. Sasa nafikiri mwalimu anapaswa kulirekebisha hilo ili tuweze kumpata Dejan katika ubora wake. Ni one touch, yani mpira utembee, sio watu watembee. Na watu watembee pembeni inapokuja kwamba tunafanya counter attack kama ambavyo amefanya Dejan, kapata mpira kaanza, kaenda kaomba, kaenda kaanza tena. Nafikiri ndio kitu ambacho kinaweza kumfanya akaperform vizuri kuliko ile kwamba tunaenda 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 mpaka mwisho, alafu mwisho siku wanaenda kupiga final pass tayari ameshafanywa marking. Lakini ukiangalia zile movement ambazo anatengeneza unagundua ni mtu ambaye ana zile basic principle. Unajua Tanzania tuna wachezaji wengi wana vipaji, lakini wengi hawafuati maelekezo ya basic football inahitaji nini. Basic football ni usikae na mpira if not necessary, usipige pass katika maeneo ambayo not necessary, na mchezaji ambaye hana mpira ndo hatari zaidi kuliko mwenye mpira. Kwa sababu yule ambaye hana mpira ndiye ambaye anaona udhaifu na mianya. Kwa sababu wewe ambaye uko na mpira unatazama zaidi mpira na anayekukaba, lakini yule ambaye hana mpira yeye anatazama yule ambaye ana mpira, anamtazama ambaye hana mpira, anatazama maeneo ambayo hakuna space. Na wengi mabeki huwa wanamwangalia ambaye ana mpira. Kwa yule ambaye hana mpira anakuwa loose, anaweza akatengeneza space, yule ambaye ana mpira akampa pasi. Sasa mara nyingi Dejan anatengeneza mazingira kwamba nisiwe na mpira ili nyie msiniangalie mimi, mumwangalie aliye na mpira. Kwa hiyo aliye na mpira anapaswa kuwa na sharp mind ya kupiga pasi kwa haraka, na ndiko ambacho nafikiri Dejan anapaswa kutengenezewa mfumo huo kwamba huyu hapendi kukaa na mpira, ni one touch, ili atengeneze mazingira ya concentrations kwa walinzi wa timu pinzani katika eneo ambalo halina uhatari. Kwa nafikiri ni muda tu, mimi niseme tu ni mchezaji mzuri, ni mshambuliaji mzuri. Asante.